Ni sababu zipi ambazo zinamfanya mtu aliyeshinda Green Card Lottery akajaza form ya visa, akaenda kwenye interview, alafu akanyimwa visa? Ni sababu zipi? Kipi kinachopelekea mshindi wa lottery aweze kunyimwa visa? Despite of being the winner, what are the reasons to be denied the visa? Sasa hapa kuna vitu kadhaa tumeshazungumza mara kwa mara, ni vigezo gani ambavyo vinatakiwa uwe navyo au ni vitu gani ambavyo vinamfanya mtu aweze kuwa mshiriki wa Green Card Lottery. Kimojawapo tunasema ni kwamba ni elimu. Lazima mtu awe na elimu, sio kima cha chini, elimu ya high school. Kama mtu ana elimu ya high school, mtu huyo ni lazima basi awe na elimu, awe na uzoefu wa kazi ya miaka 2. Na sio kila work experience inakubalika, inabidi tunasema ni qualifying work experience. Sasa basi, wewe umeenda pale huna elimu ya high school, afu work experience yako unatengeneza tu vitumbua, watakunyima visa. Kwa hiyo ni sababu ya kwanza kwa nini unyimwe visa. Sababu ya pili kwa nini unyimwe visa ni kile kitendo cha mtu kudanganya wakati unafanya application. Na ndio maana tunaambia watu tuwasisitiza kila wakati kwamba hakikisha unavyokwenda ku apply Green Card Lottery unaweka information sahihi. Usije ukaniambia baadaye kwamba bwana nilisahau kwamba naweza nataka niweke idadi ya watoto. Swali linasema kwamba number of children, how many children do you have? Wewe ukisema zero alafu na watoto wawili, huwezi kudanganya, huwezi kuniambia kwamba ulisahau, huwezi kuniambia umesahau kwamba una mtoto. Ulidanganya. Sasa basi kama ulidanganya watakunyima visa. Kwa hiyo kama una mtoto lazima una mtoto. Kama uko kwenye ndoa unasema uko kwenye ndoa. Kama uko kwenye ndoa wewe katika mazingira ya mbele pale. Kwa sababu unapelekea mtu anyimwe ni kudanganya number of children. Sababu unampelekea mtu anyimwe ni kudanganya marital status yake. Uko single unasema uko married, uko married unasema uko single. Hivyo vitu vitakupelekea unyimwe visa despite of being the DV lottery winner. Kitu kingine ambacho kinakupelekea ni criminal record. Sasa wewe kumbuka kwamba kuachilia ile ubalozi wa Marekani kwamba wanahitaji uwe uchukue police clearance katika nchi zote ulizoishi kwa miezi 6 na kuendelea, wakati una miaka 16 na kuendelea, kama katika hizo nchi ulifanya any committed crime, wataangalia makosa gani uliyoyafanya. Tuchukulie mfano, kosa la kuiba pipi supermarket ni tofauti na kosa la kuchukua kisu na kumchoma choma watu. Kwa makosa na mlele yanatofautiana. Kuna makosa ambayo yatakufanya uweze kunyimwa ile visa na mengine na mlele pale. Kumbuka kitu kingine ni kwamba katika fomu ya visa kuna sehemu ambayo imeandika kwamba kuna maswali kama 10 yanaitwa security question. Have you ever done this one? Have you ever done this one? Will you do this one? Kwa mfano anakuambia kwamba umesha kushirikiana na magaidi au utashirikiana na magaidi. Unaweza ukasema hapana, hujawahi kufanya. Lakini kitu kingine kinakuja ni kwamba ndio maana tunaambia watu katika kucomment kwenye social media lazima uangalie ni vitu gani unaweka. Katika fomu ya visa ya Marekani lazima uandike social media account zako zote. Sasa wewe unasema mimi si support magaidi, mimi sifanyi hivi na hivi na hivi, lakini ukaenda kwenye social media zako unakuta pale kwenye picha ya Osama aliuliwa, unasema kwamba bwana walimuonea bwana, alafu nataka kwenda Marekani, wanakwambia wewe una support wale watu. Au kwenye social media wakati Trump yuko rais madarakani au Biden yuko rais madarakani sasa hivi, unakuja bwana huyu jamaa bora tu afe huyu, au jamaa una wish mambo mabaya kwa rais wa Marekani. Haijalishi rais wa Marekani una chama gani, wanajua wewe una good bad intentions katika nchi yetu. Kwa hiyo kuna makosa yanamele pale, kwa hiyo mnaangalia vitu gani mna comment. Kuna watu walijitoa akili wakitokea tu ah beberu unaanza kuwatukana. Bora hivi na hivi na hivi. Sasa unakuja kufanya madudu afu unakuja kushinda Green Card Lottery, afu na kwenye mdomo wa mamba umemtukana kabla hujavuka mto. Ukiachilia hapo kuna swala zima la medical. Sasa katika medical huwezi kunyimwa visa katika mazingira ya kawaida ya medical. Ila kuna situation moja kubwa. Hawaangalii kama una ukimwi. Na hata kama uko nao they don't care, hawaangalii. Hawaangalii kama una hepatitis A, sio hepatitis B, hawaangalii hivyo vitu vyote. Kitu kikubwa ambacho nakiangalia pale ni kwamba vitu viwili. Kitu cha kwanza, utumiaji wa madawa ya kulevya. Je, umetumia katika level gani? Kama wewe ni mtumiaji na muuzaji katika ile level ya kina El Chapo ambayo ni mambo na mlele pale, obviously utanyimwa visa. Lakini at the same time tuchukulie kwamba wameangalia katika sio masuala ya addiction, wameangalia katika mazingira mental health. Kuna mental health issue, matatizo ya akili sio tatizo.
Tatizo ni kwamba kama imeshakuwa documented kwamba kutokana na matatizo ya akili ulishafanya mauaji au vitu ambavyo vinaweza vikaathiri maisha ya watu. Kwa mfano, unachukua panga, ulikuwa na matatizo ya akili, unachukua panga kwenda kukata kata watu wote stendi ya pale ya Ubungo. Maana yake unajua ukija Marekani ukapewa bastola utaweza kushuti watu. Kwa hiyo hawezi kukupa visa. Kwa hiyo inategemeana ni level gani of mental health, na kama imeshakuwa proven inaweza kasababisha mass shooting, mass harm katika maisha ya Wamarekani. Nje ya hapo, huwa naambia watu Green Card Lottery is one of the easiest way to come to America if you become the winner. Ndio maana nashawishi watu waombe, waombe, waombe. Kwa sababu ukishaomba ukipata, hutauliza swali kwa nini unataka kwenda Marekani? Si tuoneshe nani bank statement, si tuoneshe unapenda nchi yako kiasi gani, tuoneshe si una asset gani. No, ni kuprove wewe kama umemeet zile qualification na wewe sio mtu unayefanya crime ambazo za ajabu ajabu, ni guarantee utapewa visa yako. Obviously kuna vitu vingine lazima uepuke. Kwa hiyo kama umeshinda, mimi naambia watu kuwa makini, kupata magari masafari safari ambayo yana maana, unaweza kupata ajali ukapotea ukafa. Alafu nakuwa kifo chako sio tatizo. Kama umeoa na una mtoto ndio mshindi, ukifa wewe wale wote hawatakuja. Kwa hiyo your responsibility sio kwako tu, ni kwa watu wengine na wenyewe vile vile. Kwa hiyo you have to be very careful ukisha apply na ukishashinda kwa niaba ya Presence of Water ili uweze kupata visa, na uepuke sababu zinazokupelekea wewe kuwa mshindi lakini vile vile kunyimwa visa, kwa sababu utakuwa umeingia gharama kisaikolojia, umesha invest vya kutosha na utaweza kuchanganyikiwa kama situation hiyo ikikukuta wewe.